Basi ninamshukuru tena Mungu kutupatia nafasi ya kuonana tena. Kwanza nipongeze na nafurahi kuona response kwenye comment, namna ambavyo watu wengi wanaendelea kufuatilizia mfululizo wa masomo, na sasa tumekuwa na somo la 12 tayari liko kwenye YouTube na social media zetu zote za Heaven on Earth. Na series yetu inasema, je, unaweza kuishi bila ngono? Ndio sehemu kubwa sana tunadili na hicho kipengele. Humo ndani tumejifunza vitu vingi mpaka kufikia somo la 15. Lakini niko hapa kuongeza elimu kidogo. Nimekuwa nikijifunza pia kutoka kwa watu wengine. Unajua, unapofundisha unajifunza. Watu wengine wanajua nini kuhusu kitu fulani na kinakusaidia wewe kukua. Kuna rafiki yangu nimemfurahia sana, nimeona kwenye social media amejaribu kuifafanua short clip niliyokuwa nasema usingo ni mzuri, usinilazimishe kuoa, wakati Mungu wakati anaumba mtu alianza na mtu singo na hakuanza na watu wawili. Rafiki yangu Mo Madini, yes, akajaribu kutoa ufafanuzi kwamba hako nilikokasema nimekakosea, kalipaswa kaweje vile ambavyo yeye amekazungumza. Niko hapa kumsaidia huyu rafiki Mo Madini kwa nia njema, kwa sababu nimesema na mimi najifunza kutoka kwa watu. Kwanza nafurahia kwamba hata amekuwa na muda wa kusikiliza, lakini jambo la kwanza ambalo ni mshauri, ni vizuri sana usiishie kwenye kakripu unakokaona, ka short clip. Ka short clip huwa ni kama katangazo kanako kufanya sasa urudi kwenye somo zima ili uweze kuelewa hivi huyu mtu kwenye somo zima yeye amezungumzia nini kwenye somo zima na sio kwenye kashoti clip. Sasa na hisia hizo kwamba huyu rafiki yangu atakuwa ameishia kwenye short clip. Sasa nikuombe, hebu ukipata nafasi nenda YouTube, andika Heaven on Earth. Hii series ya masomo ambao wewe umeona ka short clip na kukajibu, yako masomo 12 sasa, na leo tutaenda la 13. Hebu ukipata muda nenda ukae chini usikilize mfululizo wa masomo. Naamini ukisikiliza una uwezo sasa wa kuja na hoja nzuri zaidi kama itakuwepo, ama unaweza ukapata uelewa nilioumaanisha watu wauelewe. Sasa kwa faida yako, lakini pia kwa faida ya watu ambao wamebahatika kuiona klipu yako, umezungumza vizuri sana uliposema kuna tofauti kati ya mwanzo na kusudi. Sasa nikuweke sawa pia kwenye hilo. Huwa mwanzo, kabla haujaanza mwanzo, huwa linaanza kusudi. Umesema kuna mwanzo, kuna kusudi. Kabla mwanzo haujaanza, huwa kusudi ndilo linalopelekea mwanzo uanze. Sasa tuassume, tujiulize hivi hivi, unafikiri kabla Mungu hajaumba kitu chochote kile, hajafanya creation, hivi unafikiri Mungu yeye aligundua baada ya kumuumba Adamu? Yaani Mungu alipomuumba Adamu, pap, alipomaliza ndo Mungu akagundua kwamba mbona Adamu hayuko sawa, mbona Adamu mpweke, ngoja nimuumbie mtu mwingine. Kwa hivyo Mungu wetu yeye hakujua kwamba anahitaji kuumba watu wangapi. Alikuja kujua baada ya kumuona Adamu yuko peke yake, ndipo Mungu anagundua kwamba kumbe Adamu yuko peke yake, ngoja nimuumbie mwingine. Na kuna neno limetumika, nafikiri pia hilo neno tafsiri yake sio sahihi, ambalo limesema Mungu hakutaka Adamu awe mpweke. Sasa neno mpweke ukiangalia hata katika dictionary za Kiswahili tafsiri yake utashangaa kidogo, lina tofauti tofauti na Adamu kuwa peke yake. Nilikuwa naangalia hapa baadhi ya tafsiri za dictionary za Kiswahili, ukipata muda Google hilo neno. Anasema neno mpweke, anasema upweke ni hali ya huzuni au utupu inayotokana na hisia za kujitenga na wengine. Ni hali ya huzuni au utupu inayotokana na hisia ya kujitenga na wengine. Sasa hii hali anayejisikia nani? Mungu au mtu? Anayejisikia hali ya huzuni, upweke na kujitenga na wengine ni Mungu anayejisikia au mtu ndo alijisikia? Kwa sababu wakati Adamu ameumbwa hajui hata kama kuna mtu mwingine ataumbwa, alikuwa tu yeye. Kwa hiyo hana comparison.
Okay, unaweza ukasema mbona wanyama waliumbwa wawili wawili? Of course natamani nizungumzie hilo somo. Wanyama waliumbwa wakiwa wawili wawili, lakini kwa nini yeye Adamu aliumbwa kwanza akiwa mmoja? Kwa nini Adamu nao wote hawakuumbwa kuwa wawili? Na neno mpweke pia kwa maana yake ina maana Adamu alijisikia mwenyewe kwamba kwanza nina huzuni moyoni, cha pili nahitaji mtu mwingine. Hebu tukubali kwamba Adamu alijisikia huzuni akahitaji mtu mwingine, tukubali hivyo. Je, Adamu huyo mtu ambaye alikuwa anamhitaji mwingine alikuwa wa kike wa kiume? Kwa sababu Adamu hajui mtu wa kike yukoje, maana hajaumbwa. Kama Adamu alihitaji kuwa na mtu mwingine, mtu mwingine kwa reference ipi? Alikuwa anahitaji kuwa na mtu wa kike? Alikuwa anahitaji kuwa na mtu wa kiume? Kwa sababu mtu ambaye Adamu anamfahamu ni yeye, hana picha ya mwanamke anaonekanaje au yukoje. Lakini neno upweke pia liishia hapo, linasema tofauti na kuwa peke yako, upweke ni pale unapokosa ushirikiano wa karibu au mtu wa kumwamini hata unapokuwa umezungukwa na watu wengi. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na watu wengi and still ukawa mpweke. Kwa hiyo upweke hauko solved na kuwa na mtu zaidi ya mmoja, kwa maana ya neno upweke. Ndio maana nimeshauri sasa ni vizuri kuto kuangalia short clip, angalia somo zima, utapata picha. Hivi huyu mtu alikuwa anamaanisha nini? Pastor alikuwa anamaanisha nini aliposema hivi, usinilazimishe kuoa? Hata Mungu wakati anaumba alianza kumuumba mtu mmoja. Alafu nikasema hivi, msingi wa ndoa ni mtu mmoja, ndio msingi wa ndoa ulipo, na msingi wa ndoa sio watu wawili. Pastor, unamaanisha nini unaposema msingi wa ndoa ni mtu mmoja na sio watu wawili? Unapokuwa injinia au injinia wanaojenga magorofa, anapotaka kujenga gorofa huwa anaanza na msingi utakaobeba jengo zima. Kwa hiyo anapochimba lile shimo chini, anatengeneza foundation, msingi utakaobeba jumba lote litakalokaa juu. Hapo ndipo mtaalamu anawekeza nguvu ili majumba mengine yapande juu. Sasa injinia anayeitwa Mungu, wakati anataka kumuumba mwanadamu na anahitaji taasisi ya ndoa, na ukumbuke anayehitaji taasisi ya ndoa sio mtu, anayehitaji taasisi ya ndoa ni Mungu, sio mtu. Mungu ndo alikuwa anahitaji taasisi ya ndoa, sio mtu. Mungu ndo alikuwa na plani yote anachotaka afanye, sio mtu. Sasa mwenye plani anayetaka kutengeneza taasisi ya ndoa, yeye anaeleza hivi: naanza kutengeneza foundation ya ndoa, naanza kutengeneza msingi wa ndoa. Upi msingi wa ndoa naoutengeneza? Naanza kumtengeneza mtu mmoja kwanza, sitengenezi watu wawili. Sasa swali la msingi la kujifunza ni hapa hivi, Adamu ni wakati gani alikuwa qualified kuwa mume? Ni kitu muhimu sana ufuatilie kwenye Biblia kujua ni wakati gani Adamu alifaa kuwa mume, kwa sababu Mungu alikuwa anamwandaa mwanaume atakayeibeba taasisi ya ndoa. Okay, ni wakati gani Adamu alifaa kuwa mume? Sasa Adamu wakati gani yeye aliona kwamba hapa mimi ni mume? Maana Mungu ndio aliyekuwa anamwandaa. Kwa hiyo hata ukienda kwenye kitabu ambacho cha Mwanzo, nafikiri wengi tunakifahamu, Mwanzo 2 fungu la 18, Mwanzo 2 fungu la 18 anasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Napenda kwa lugha ya Kiingereza anasema, and the Lord God said, it is not good that the man should be alone, na sio lonely. Kuna tofauti kati ya lonely na alone. Alone na lonely, even in English perspective, ni maneno mawili tofauti. Kuna tofauti kati ya kuwa peke yako na kuwa mpweke, ni vitu viwili, sio havifanani. Kuwa peke yako na kuwa mpweke ni vitu viwili tofauti. Sasa ni vizuri nasisitiza kufuatilia somo zima, maana kwa mfano tumeshaangalia upweke na kuwa peke yako sio vitu sawa. Sasa twende tuangalie, Mungu akusema si vema mtu huyu awe mpweke. Mungu akutumia neno hilo, si vema mtu huyu awe mpweke. Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake na sio mpweke. Kwa hiyo Adamu hakuumbiwa mtu wa pili kwa sababu alikuwa mpweke. Hapana. Adamu aliumbiwa mtu wa pili kwa sababu Mungu hakutaka Adamu awe peke yake.
Sasa Mungu anapohitaji usiwe peke yako, haina maana Mungu amekuona we ni mpweke, anafikiria eti akikuletea mtu mwingine ndio wewe utakamilishwa. Hapana. Na nitaenda taratibu hapa kwa wale ambao mnafuatilia ili tuweze kuelewana vizuri. Hebu tuchimbe kwa ndani. Wakati Mungu anamuumba Adamu, mwanamke hakuwepo. Adamu akaumbwa akiwa na sifa, aliyekamilika, hana mapungufu. Adamu hamuhitaji mtu mwingine ili akamilishwe. Naomba nirudie. Adamu alipoumbwa na Mungu hakuwa mpweke, hakuwa na mapungufu, hakuhitaji mtu mwingine ili akamilishwe. Ila plani ya Mungu ya uumbaji na sio plani ya Adamu. Plani ya Mungu ya uumbaji alikuwa anataka watu wawili. Hakuanza kutaka watu wawili alipomuumba Adamu. Mungu alikuwa anataka watu wawili hata kabla hajamuumba Adamu. Na by the way, si tu watu wawili, Mungu anataka watu wengi. Ndio maana anasema basi enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia. Kwa mantiki hiyo, ili uweze sasa kujifunza vizuri Mo Madini, ili uweze kujifunza vizuri kwa kina, lazima urudi hapa. Mungu alikuwa ana lengo gani kuanza na Adamu peke yake? Mungu alikuwa anataka tujifunze nini kuanza na Adamu peke yake? Hicho ndicho kitu muhimu tunabidi tukiangalie. Mungu alikuwa anataka tujifunze nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuanza na wote wawili, lakini kwa nini alianza na Adamu peke yake? Neno alone linatokana na neno Kiingereza all in one. Mi napenda kutumia neno ambalo wengi wetu tunalitumia vibaya, single. Neno single maana yake sio kuwa mpweke. Neno single sio kuwa na mtu mwingine. Neno single lina maneno makubwa matatu muhimu ambayo unapaswa uyafahamu. Ukisema I'm single, maana yake wewe ni separate, wewe ni unique, wewe ni whole. Kwa Kiswahili ukisema I'm single, maana yake wewe uko tofauti na watu wengine, wewe una sifa zako za pekee ambazo wengine hawana. Ya tatu, wewe umekamilika, haumuhitaji mtu mwingine ili akukamilishe. Ndio maana ya neno single. Sihitaji mtu mwingine ili anikamilishe, ila mimi nimeumbwa na Mungu nikiwa mkamilifu. Ndio maana ya neno single. Sio single kwamba eti mimi nina mapungufu na muhitaji mtu mwingine anikamilishe. Mungu hakumuumba mwanadamu mwenye upungufu, hakuumba mwanadamu mwenye upungufu. Mungu aliumba mwanadamu aliyekamilika, asiye na mapungufu. Sasa twende step ya pili kwenye kujifunza ili uelewe. Ni vizuri sana ukaangalia pia kwenye hiyo Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Okay, kusudi la Mungu lilikuwa nini kuanza na Adamu peke yake? Kwa sababu Mungu hakuanza tu na Adamu akaishia hapo. Kuna vitu vingi sana Mungu alifanya na Adamu kabla mwanamke hajamuumba. Kitu cha kwanza, hicho ni cha pili. Nimekuambia maana ya neno single, alone, all in one, maana ya neno single. Na nikakwambia ni separate, unique na whole. Twende kitu cha pili. Adamu hakuwa peke yake, ila hakukuwa na binadamu mwenzake. Naomba nirudie. Adamu hakuwa peke yake, ila hakukuwa na binadamu mwenzie, lakini Adamu alikuwa na Mungu. Kwa hiyo tayari Adamu alikuwa na companion. Nikisema companion sizungumzii mke, nazungumzia tayari alikuwa ana wa kuhusiana naye ambaye ni Mungu. Tayari Mungu na Adamu walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo kitu cha pili ninachojifunza hapa, mwanaume kabla hajapewa mwanamke, Mungu alikuwa mtu wake wa kwanza, I mean, Mungu alikuwa naye yeye wa kwanza. Kwa hivyo binadamu kabla ya kumuhitaji binadamu mwenzake anamuhitaji Mungu kwanza. Na ndio maana Mungu alipomuumba Adamu alikuwa na Adamu tu kwanza. Kwa hiyo Mungu na Adamu walianza kuwa na mahusiano. Ni vizuri sana nasisitiza kujifunza kwa kina Biblia. Okay. Mungu aliona nini kwa Adamu mpaka akasema si vema mtu huyu awe peke yake? Na ukumbuke hilo ni fungu la 18 kwenye Mwanzo 2. Mungu aliona nini sasa mpaka akasema si vema mtu huyu awe peke yake? Rudi kwenye Biblia yako Mwanzo 2, utagundua haya mambo. Wakati Mungu amemaliza kumuumba Adamu, akiwa na Adamu, kuna vitu vingine Adamu alipewa kabla ya kupewa mwanamke akiwa peke yake.
Mungu akasema hivi, naitengeneza bustani ya Eden ili Adamu akae kwenye bustani. Kwa hiyo utakuja kugundua mwanaume kabla hajapewa mwanamke alipewa kwanza makazi ya kuishi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mwanaume asiye na makazi haruhusiwi kuwa na mke, kwa sababu aliyeanzisha taasisi ya ndoa ambaye ni Mungu hakuanza kumpa mwanaume mke, alianza kumpa mwanaume makazi. Mungu hapo tu aumbi, anafundisha kwamba mwanaume unapaswa uwe na makazi kabla ujawa na mke. Na ukumbuke hapo wako hawa wawili, Mungu na Adamu. Mungu anampa Adamu makazi yanaitwa bustani ya Eden. Sikiliza vizuri, kumbuka hapo Adamu yuko single, kwa maana ya single. Kitu cha pili ambacho Mungu anampa Adamu, anamwambia ailime na kuitunza hiyo bustani. Kwa hiyo Mungu anampa Adamu kazi kabla ya kumpa Adamu mke. Kumbuka Adamu anapewa kazi kabla hajapewa mke. Kwa mwanaume kazi ni muhimu, anapaswa awe nayo, kwa sababu Mungu alijua kuna mwanamke atakuja, mwanaume anapaswa awe na kazi. Tusiishie hapo. Kitu cha tatu ambacho Mungu alimpa mwanaume kabla hajampa mwanamke, Mungu akasema hivi, ailime na kuitunza. Maana yake mwanaume ni mtunzaji, ameandaliwa kukuza vitu alivyopewa mikononi, ni mzalishaji. Kwa hiyo hata mwanamke anapokuja anategemewa atunzwe na mwanaume. Kitu cha nne, Mungu anasema ailinde. Mwanaume ni mlinzi. Kumbuka haya yote, mwanamke bado hajaumbwa, wala Mungu hajatamka si vema mtu huyu awe peke yake. Hatujafika Mwanzo 18. Sio hiyo tu, Mwanzo 16 na 17, kabla ya 18, Mungu anamwambia Adamu, miti yote waweza kula, mti huu usile. Kumbuka aliyeambiwa ni Adamu, mwanamke hakuwepo, alikuwepo Adamu peke yake. Anapoambiwa miti yote kula, mti huu usile. Ukija utakuta nyoka kwenye Mwanzo 3, nyoka anapomuuliza mwanamke eti Mungu amesema matunda hayo yote msile, mwanamke anasema hapana, tumeambiwa matunda yote tule ila huu tusile. Anayejibu pale ni mwanamke aliyefundishwa na mwanaume. Mwanaume alifundishwa na Mungu. Nataka uelewe concept ya neno single, ndio maana naanzia mbali. Sikiliza vizuri. Tuje kipengele kingine muhimu cha tatu. Wakati mwanamke anaumbwa, rudi kwenye Biblia yako nitakusomea. Wakati mwanamke anaumbwa, kumbuka mwanamke wakati anaumbwa, Mungu alikuwa amemalizana na mwanaume tayari. Akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Nitarudi kwenye hilo fungu, si vyema mtu huyu awe peke yake. Lakini wakati mwanamke anaumbwa, Biblia inasema hivi, mwanamke wakati anaumbwa, Adamu alikuwa amelala. Fungu la 21, Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahala pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Sikiliza vizuri neno, akamfanya mwanamke, alipomaliza kumfanya akampeleka kwa Adamu. Maana yake wakati Mungu anamuumba mwanamke, Adamu alikuwa na usingizi mzito, hakuwepo. Kwa hiyo kitu cha tatu cha msingi cha kugundua, mwanamke pia kabla hajaanza kuwa na mahusiano na mwanaume, alianza kuwa na mahusiano na Mungu kwanza. Kwa mantiki hiyo, Mungu alihitaji mahusiano na mwanaume kabla mwanaume hajakutana na mwanamke, na Mungu alihitaji mahusiano na mwanamke kabla hajakutana na mwanaume. Mwanamke na mwanaume wa kwanza wanapokutana, wanakutana wakiwa na mahusiano na Mungu kwanza, sio wao kwanza. Na hichi ni kitu muhimu sana ambacho natamani binadamu wengi tukifahamu. Nisikilizeni binadamu wenzangu, Mungu hahitaji kwanza uwe na mahusiano na mtu mwingine. Mungu anahitaji kwanza uwe na mahusiano na yeye, maana taasisi ya ndoa hujaianzisha wewe, aliyeianzisha ni yeye. Na anafundisha hivi, yeye aliyeianzisha taasisi ya ndoa alianza na mwanaume kwanza na akawa na mahusiano na mwanaume. Kisha mwanaume akalala, akamuumba mwanamke, akawa na mahusiano na mwanamke. Halafu Mungu sasa ndiye anamleta mwanamke kwa mwanaume. Mungu anamleta mwanaume kwa mwanamke kwa mwanaume. Maswali ya kujiuliza ambao natamani ujiulize, kwa nini nasema kuwa single ni muhimu kuliko kuwa kwenye ndoa? Maswali ya kujiuliza. Qualification ya kuwa mke au kuwa mume unaipata kwenye ndoa Unaipata kabla ya kuwa kwenye ndoa. Wewe kufaa kuwa mke bora na mwanaume kufaa kuwa mume bora, unaipata ukiwa ndani ya ndoa ama unaipata kabla ya kuwa ndani ya ndoa? Jibu, unaipata kabla ya kuwa ndani ya ndoa. Hatuendi kwenye ndoa ili tuwe wake wema, hatuendi kwenye ndoa ili tuwe waume wema. Tunaanza kuwa mume, yani unaanza kuwa mwanaume mwenye sifa za kuwa mume na kuwa bora kwenye ndoa kabla ya kuwa kwenye ndoa. Unaanzaje? Kwa mwanzilishi wa taasisi ya ndoa ambaye ni Mungu, alianza na Adamu peke yake bila mwanamke, na akawa na mahusiano na Adamu. Cha pili, akawa na mahusiano na mwanamke peke yake bila kuwa na mahusiano na mwanaume. Kisha Mungu akiwa kati yao ndipo anawakutanisha wote, mke na mume wanakutanishwa na Mungu. Mungu ndiye anayewakutanisha, lakini sio wao wanakutanika. Mungu ndiyo anayewakutanisha, yeye mwenyewe anawakutanisha mwanamke na mwanaume. Sasa maana ya neno single, kama ni separate, kama ni unique, swali la msingi unalopaswa ujiulize ni hili. Hivi umekoma kuwa peculiar? Yani kwa mfano, ukioa unakoma kuwa separate, ukioa unakoma kuwa unique, ukioa unakoma kuwa huru. Yani ndoa inakufanya wewe sasa usiwe na identity yako. Hapana, ndoa haikufanyi usiwe na identity yako. Ndoa inakufanya ushare identity ulionayo. Naomba nirudie, ndoa haikufanyi usiwe na identity yako, ila ndoa inakufanya ushare identity yako. Mwanamke ana identity yake, mwanaume ana identity yake. Tunapokutana tuna share. Ndipo Mungu alipomuumba mwanamke amekamilika, akamuumba mwanaume amekamilika, wakaunda taasisi inayoitwa ndoa. Kwa mantiki hiyo, napenda sana kitabu cha Mhubiri. Niseme kitu kidogo hapo. Mhubiri 4 fungu la 12 nafikiri. Mhubiri 4 fungu lile la 12. Naomba nisome Mhubiri 4 fungu la 12. Anasema hivi: hata ikiwa mtu hawezi kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haitakatika upesi. Naomba nirudie hili fungu. Hata ikiwa mtu haweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kwa kamba ya nyuzi tatu haitakatika upesi. Hivi umewahi kujiuliza maana hii fungu? Anasema hivi, mtu mmoja peke yake anaweza asimshinde mwovu, lakini wawili, ila walioungwa na kamba ya nyuzi tatu. Inamaanisha nini kamba ya nyuzi tatu? Mungu wakati anamuumba Adamu, alimuumba Adamu akiwa peke yake. Ashum, mkono wa kushoto wa Mungu kamshika Adamu. Mungu wakati anamuumba mwanamke, alikuwa anamuumba mwanamke peke yake. Mkono wa kulia Mungu kamshika mwanamke. Tayari mkono wa kulia Mungu kamshika mwanamke, mkono wa kushoto kamshika mwanaume. Mfano. Alafu mwanamke na mwanaume na wao wanashikana mikono. Kuna nyuzi ngapi hapo? Nyuzi ya kwanza mwanamke kaungana na Mungu. Nyuzi ya pili mwanaume kaungana na Mungu. Nyuzi ya tatu mwanamke na mwanaume wameungana. Naomba nirudie tena. Nyuzi ya kwanza mwanamume kaungana na Mungu. Nyuzi ya pili mwanamke kaungana na Mungu. Nyuzi ya tatu mwanamke na mwanaume wameungana. Hii ndio ndoa Mungu anayoimaanisha. Kwa nini nasema kuwa peke yako ni muhimu? Kuwa peke yako maana yake ni wewe kujitosheleza, kuona uliyekamilika na kumaintain mahusiano na Mungu. Ndiyo maana ya kuwa single. Sasa leo nataka uniambie nisifurahie kuwa single kwa maana hiyo. Yaani ikiwa hiyo ndiyo maana ya single, kipi unakihitaji? Unahitaji ndoa kwanza au unahitaji kuwa single? Unahitaji kuwa single kuliko ndoa, kwa sababu ili niweze kufaa kwenye ndoa. Okay, ngoja niweke mfano ili unielewe. Ndoa ingekuwa ni product unaitengeneza, unachanganya nini na nini? Utakubaliana na mimi, unamchukua mwanaume unamchanganya na mwanamke, unapata ndoa. Okay. Ukitaka kupata yai lililokaangwa linaitwa omelette, unachanganya nini na nini? Unachukua yai zima na yai zima mawili, unayapasua, unayachanganya, unatengeneza omelette. Lakini umewahi kujiuliza, ukichukua yai bovu ukachukua na yai zima Ukayachanganya pamoja, utapata yai, utapata omelette nzuri, utatengeneza mchanganyiko wa yai zuri ambalo utalifurahia kula? Hautalifurahia. Kwa nini hautalifurahia? Kwa sababu kuna yai bovu, sorry, na kuna yai zima. Unapaswa upate mayai yote mazima. Ndio narudi hapa, nimetoa huo mfano. Narudi hapa. Ukiwa peke yako kama yai, haupaswi kuwa yai viza, unapaswa kuwa yai zuri. Huyo ni mwanaume wa kwanza. Mwanamke hapaswi kuwa yai viza, anapaswa kuwa yai zuri, ili yakichanganywa haya mayai mawili tupate omelette nzuri, ndio ndoa. Kwa hiyo ndoa haitokei kwenye ndoa. Ndoa inatokea kwa mtu kabla hajaenda kwenye ndoa, maana ndoa ni mchanganyiko wa yai na yai linapikwa pamoja, ndo tunapata omelette tunakula. Sasa ukichukua yai viza na yai zima ukapika pamoja, hauwezi kuenjoy. Kwa hiyo ni vizuri binadamu akaelewa, hatujifunzi kuwa na wenzetu, tunajifunza kwanza sisi tufae kuwa watu sahihi kabla sijaingia kwenye ndoa. Nikiwa mtu sahihi, nikiwa single, kwa maana ya single, ndipo naamua sasa niingie kwenye taasisi inayoitwa ndoa. Ni kitu rahisi na ni kitu kizuri. Okay, twende kipengele cha nne muhimu. Leo duniani tuna makundi ya watu wawili. Nikisema makundi ya watu wawili sijui kama nitaeleweka vizuri. Okay, ngoja nifafanue vizuri kwanza ili fungu la Mwanzo 2 fungu la 18, alafu nirudi kwenye makundi ya watu wawili. Mwanzo 2:18, Mungu anasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitafanya mfano kidogo hapa wa hii key holder, hii funguo hapa. Nitafanya mfano kidogo, lakini nisikilize kwanza. Hapa hili fungu lina maana mbili. Maana ya kwanza kwenye hili fungu, Mungu hataki duniani mtu awe mmoja. Mungu anataka watu wawe wengi. Maana ya kwanza ya hili fungu, Mungu hataki duniani mtu awe mmoja. Mungu anataka duniani watu wawe wengi. Sasa nisikilize hapa ili unielewe, usichanganye kama ambavyo rafiki yangu amechanganya. Usichanganye, sikiliza vizuri. Naposema Mungu hahitaji mtu awe mmoja, Mungu aliposema si vema mtu huyu awe peke yake, kwa sababu ni mwanzo wa uumbaji, lakini Mungu anaijua kesho akiwa leo. Akaumba mwanamke akiwa na maana gani? Anahitaji kizazi kiendelee. Mwanzoni Mungu alienda kwenye mavumbi ya ardhi, akachukua vumbi la ardhi, akamuumba mwanaume, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Wakati anamuumba mtu wa pili, alichukua ubavu wa Adamu akamtengeneza mwanamke, naye akawa nafsi hai. Alafu fungu la Mwanzo 1:28, Mungu anatoa agizo ya anachokitaka. Agizo gani? Anasema hivi, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo Mungu wakati anamuumba Adamu peke yake, wakati anamuumba mwanamke akatengeneza zaeni mkaongezeke. Swali la msingi hapa, zaeni mkaongezeke. Kumbuka, nataka tuchambue fungu linalosema si vema mtu huyu awe peke yake. Narudi hapo, zaeni mkaongezeke. Ili mzaliane lazima mfanye tendo la ndoa. Narudia tena, Mungu alibuni tendo la ndoa ili tuzaliane. Tendo la ndoa lina mambo makubwa mawili, lina kusudi na lina enjoyment. Kuna purpose na enjoyment. Kusudi ni kuzaliana, lakini katika kulishiriki hilo tendo ili tuzaliane huwa tunapata enjoyment, tunafurahia. Kuna ile tunasema kulifurahia tendo la ndoa unapolifanya, furaha ya tendo la ndoa, kufikia mshindo wa tendo la ndoa. Kuna mambo mawili. Kwa hiyo Mungu wakati anamuumba mwanadamu wa kwanza, sikiliza hapa vizuri, Adamu hakuwahi kufanya tendo la ndoa na mwanamke yoyote mpaka alipopewa mwanamke wake. Ni kweli hakukuwa na mwanamke mwingine mpaka Mungu alipomuumba, sawa, lakini qualification ya Adamu mpaka anaoa hakuwahi kulala na mwanamke mwingine. Qualification ya mwanamke kabla hajaolewa hakuwahi kulala na mwanaume mwingine. Kwa mara ya kwanza walilala mke na mume, hata kama kulikuwa hakuna wanawake wengine, maana wao ndio waanzilishi. Lakini Mungu anajua huko mbeleni watakuwepo binadamu, watakuwepo wanawake wengi, watakuwepo wanaume wengi. Sasa tutoke kwenye hapa watakuwa wawili. Mungu anasema wazaliane, twende, watakuwa wengi sasa. Watakuwa wengi sasa, hawatakuwa wawili, watakuwa wengi. Je, sasa hivi ninavyoongea na wewe, tuna tatizo la mtu kuwa peke yake duniani? Kuna mtu duniani yuko peke yake?
Hakuna duniani mtu ambaye yuko peke yake. Kwa hiyo ndoa haitatui kuwa peke yako. Mimi kwetu tumezaliwa baba yangu na mama, tukichanganya wote tuko 6. Kwa hiyo hatuko peke yetu, tuko zaidi, tuko 6. Kwa hiyo upweke sasa hivi, upweke wa kuwa peke yako haupo. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa umeoa lakini usiwe single. Kwa hiyo single haikomi, rafiki yangu. Hiyo ndio maana halisi niliposema kwamba unaniambia nioe wakati kuwa single ni kuzuri. Ndio maana halisi. Kwa hiyo turudi kwenye foundation, turudi kwenye misingi ya Biblia. Biblia inatafsiri nini inaposema neno single? Tuache na uelewa wa binadamu. Mimi napenda sana hichi kitabu. Ngoja nikusomee kitabu cha Wakorinto wa pili. Naomba nikusomee ile fungu langu la mwisho. Wakorinto wa pili 4 fungu la 4 inasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini. Sorry, naomba nisome tena taratibu. Anasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Leo duniani hapa kuna watu wamepewa elimu ambayo ni ya dunia hii. Ndio mtu sasa hivi ukimwambia kuwa single, akili yake anatafsiri hivi ni kutokuoa. Nani amesema kuwa single maana yake ni kutokuoa? Haina maana hiyo, na nimeifundisha kama umenisikiliza. Sasa hiyo ni elimu ya dunia hii. Leo mtu anatafsiri kuwa single ni kutokuwa na mwanamke wa kufanya naye tendo la ndoa au kutokuwa na mwanaume wa kufanya naye tendo la ndoa. Nani aliyesema hiyo ndiyo maana ya single? Kama umenisikiliza vizuri, usifate understanding ya dunia, rudi kwenye Biblia. Hivi Mungu hapa alikuwa na lengo gani yeye? Mungu hapa alikuwa anataka nini yeye? Hiko ndicho kiini ya hichi mimi ninachokifundisha kwenye hii series kabisa tunayoenda nayo. Kikubwa ninachokifundisha ndicho hicho, kwamba turudi kwenye misingi halisi ya Mungu, tuachane na stori za duniani. Leo duniani tuna stori nyingi ambazo sio sahihi. Kwa hiyo tukirudi kwenye misingi halisi ya Mungu itatusaidia kujua kwamba okay, kumbe maana ya single ni hii, kumbe maana ya kuwa married ni hii, kumbe hiki kiko hivi. Kwa hiyo mtu ataanza kujitengeneza. Kwa mfano, kama leo kuna kijana amesikiliza hili somo, ameelewa, akajiambia kumbe sipaswi kulala na mwanamke kabla ya ndoa, kumbe napaswa niwe na mahusiano na Mungu, kumbe napaswa nijiheshimu, kumbe mimi ni wa pekee, kumbe hakuna kama mimi. Akaanza kumuishi Mungu leo. Akatokea binti mwingine akaishi hivyo. Hawa wawili wakiingia kwenye ndoa wana amani na furaha na wataifurahia ndoa. Lakini ukiwa unategemea kukamilishwa na mtu mwingine, hakuna binadamu duniani anayeweza kukukamilisha. Maana tabia yako kabla hujaoa ndiyo tabia yako itakayokuwa kwenye ndoa. Naomba nirudie, tabia yako kabla haujaoa ndiyo itakayokuwa tabia yako hata ukiwa kwenye ndoa. Maana kazi ya ndoa sio kukubadilisha ulivyo. Kazi ya ndoa ni kukutumia ulivyo. Come on, let me repeat that. Kazi ya ndoa sio kukubadilisha, ila itakutumia ulivyo. Kama ulikuwa mwongo kabla ya ndoa, basi jiandae, ukiwa kwenye ndoa wewe ni mwongo. Kama ulikuwa mzinzi kabla ya ndoa, basi jiandae, wewe ni mzinzi. Kama ulikuwa na ukorofi fulani, itabaki kuwa hivyo. Kwa mantiki hiyo, tunapaswa kuwekeza kuwa watu sahihi ili tushare wote kwenye ndoa, na sio ndoa ndo ikufanye kuwa mtu sahihi. Nimalizie jambo la mwisho muhimu la kufikiri, na nafanya hivi kwa ajili ya rafiki yangu Mo Madini, kwamba Mo Madini, kwenye Biblia kuna watu hawajaoa na mbinguni watakuwepo. Nitakutajia, nenda kawafuatilie. Elia hajaoa na hakufa, yuko mbinguni. Elisha hajaoa. Paulo hajaoa. Danieli hakuoa. Naomba nimalizie, Yesu mwenyewe aliyekuja kufa kutuokoa akiwa mwanadamu hakuwahi kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kuoa au kutokuoa, tena nisisitize, sio lazima. Sio lazima kuoa wala sio lazima kutokuoa, ila ni maamuzi, kwa sababu Mungu ameumba na ameturuhusu. Kama Mungu anakulazimisha kuoa, basi unafikiri kipi muhimu kati ya Mungu kutulazimisha kuoa na Mungu kukulazimisha uokolewe? Kipi kingekuwa muhimu kwa Mungu? Hata sisi tungemuomba kipi atulazimishe? Kama kuoa ni lazima, okay, kuokolewa ni hiari. Kipi kilipaswa kiwe cha lazima kati ya kuokolewa au kuoa? Na sisemi hivi nikipromote watu wasioe, ila natoa, Mungu ametupa uhuru.
Kwa hiyo tusifikiri kwamba eti tukiishi peke yetu tumepungukiwa. Hapana, wakina Elia waliishi peke yao, wakina Elisha hawakuishi na ndoa, lakini mwingine Elia yuko mbinguni hakuishi na ndoa, lakini Enoku aliishi na ndoa naye yuko mbinguni. Kwa hiyo kuoa au kutokuolewa, kuoa au kutokuoa sio shida. Shida ni kuelewa ili unapoamua kuoa uoe. Shida ni kuelewa ili unapoamua uoe usioe, kwa sababu ukisema hivi sioi, maana yake usizini. Kwa hiyo ukisema siolewi, hatutegemei uwe single mother. Kwa sababu huwezi kusema siolewi alafu ukawa single mother. How comes? Maana ukisema siolewi, maana yake hautafanya tendo la ndoa, maana hilo linafanyika kwenye ndoa. Huwezi kusema siolewi alafu eti ni single mother. Mtoto umemtoa wapi na ulisema uolewi? Kwa hiyo tuna uhuru kwenye hilo, Mungu hakutulazimisha. Kwa hiyo ukioa baada ya kuelewa taasisi ya ndoa ilivyo, Mungu anakusapoti. Wako walioamua kutokuoa na bado watakuwepo mbinguni. Sasa kama Adamu alikuwa hajakamilika, basi nategemea Eliya asiwepo mbinguni, maana hakuoa, hajakamilika. Basi kama Adamu alikuwa hajakamilika, nategemea Elisha hatokuwepo. Kwa nini? Hakuwa amekamilika kuoa. Danieli hatokuwepo. Kwa nini? Hakuwa amekamilika kuoa. Hata Yesu mwenyewe katika mwili wa kibinadamu wa kuoa hapaswi kuwa mbinguni kwa sababu hakukamilika. Kwa nini? Hakuwa ameoa. Ndio maana nasisitiza tena, kuwa single ni muhimu kuliko kuwa kwenye ndoa, kwa sababu hata ukiwa kwenye ndoa bado unakuwa single. Na kukaribisha usikose somo linalofuata. Mungu akubariki sana.